Baba, tunakushukuru kwa kipindi kilichopita, na sasa ni kipindi cha pili na cha mwisho kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa nafasi uliyotupa kama watumishi wako. Tunakurudishia sifa na heshima. Tawala sasa, Roho Mtakatifu. Bwana, fungua mbingu, malaika wako wawepo katikati yetu kutulinda, na kila jambo likafanyike sasa kwa utukufu wako, sawasawa neno lako. Tumeomba na kushukuru na kumweka kila mmoja mikononi mwako, e Mungu. Amen. Wangapi wameandika vile vikaratasi zinazoonyesha tabia ama mambo ambayo ungatamani yamekuwa king'ang'anizi kwako yaondoke? Ndio. Tutafanya hiyo ibada mwishoni kama Mungu ambavyo alinielekeza, na tutakuja kukusanya hizo karatasi ambazo wewe mwenyewe ni shahidi kwa Roho Mtakatifu, na mwisho tutazichoma hapo, choma hapo nje ili kila mtu anaona, na kutoka hapo itakuwa faili limefungwa, la mateso yako imefungwa. Na Mungu anafanya hivyo ili kuleta ukumbusho katika huduma yako na maisha yako. Kutoka sasa utakapoona yale mambo mema uliyoyatamaniki sasa yanakwenda, Waswahili wasemaga mengine yanaenda kama maji, yani kwa wepesi, ukumbuke ni Mungu. Inakuwa hitimisho. Amina. Ndio. Ninachukua nafasi hii tena kukukaribisha. Tunakwenda kipindi chetu cha pili. Amina. Na nishukuru tu, ninaamini kuna vitu umepata. Kuna vitu Mungu amezungumza na wewe umepata. Ndio, nashukuru sana. Na sasa nataka kuongelea kidogo moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani. Katika kitabu cha Isaya sura ya 43 tutakwenda mstari wa 13 na wa 14. Tutaongelea juu ya moyo wa shukurani. Kitabu cha Isaya, Isaya 43 mstari wa 13. Moyo wa shukurani. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Tumeona huo mstari ulivyokaa. Tangu siku ya leo. Biblia inaposema tangu siku ya leo, ikiwa neno hili limetoka kwa Mungu, maana yake linaonyesha mabadiliko. Na hayo mabadiliko unaweza ukasema ni kwa sababu nimerudishwa kwenye njia, nimekumbushwa ni nini nilichopokea. Sasa kwenye hitimisho Mungu ndio anakupa ahadi yake kwamba tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Anaposema mimi ndiye, maanake mhusika wa huduma ambayo ni Mungu anaenda kusimama upande wako. Anasema mimi Mungu nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Maana yake nini? Maana yake tunapojifunza juu ya moyo wa shukurani, Mungu amekuridhia kwenda kutenda kazi pamoja na wewe. Na kama unaenda kufanya kazi pamoja na wewe, kuna mambo Mungu atatokezea kwenye huduma yako. Kuna mambo Mungu atatokezea kwenye huduma yako. Na anapotokezea hataki ubebe utukufu, anataka urudi mbele zake kumshukuru. Naeleweka kitu nasema? Mungu anataka uwe mtu wa shukrani, maana kuna mambo anaenda kutokezea. Kwa hiyo Mungu anapojifunua kupitia huduma yako, Hata siku moja usiseme ni nguvu zangu. Hata siku moja usionyeshe ndani ya kanisa kwamba ni uwezo ulionao. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu amekusikizisha maneno yake aliyokukusanya kwa siku hizi leo ya tatu, na ukaelewa. Maana kila mtumishi hapa ameelewa nafasi yake, na kwa sababu ameelewa, Mungu sasa anatokezea, anasema mimi ndiye tangu siku ya leo, na hapana awezaye kuokoa kwa mkono wangu, mimi nitatenda kazi. Usiende ukasimama ukasema ni mimi hapa, ujue ni Mungu atatenda kazi. Sasa Mungu akitenda kazi, angalia alivyokuwa anajitambulisha Yesu Kristo, anamtambulisha Mungu kwenye Yohana 14. Anamwambia Tomaso, Filipo anamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba ya tosha, maana umesema Baba akae ndani yako, tuonyeshe huyo Baba. Yeye akasemaje? Tuangalie Yohana sura ya 14. Tuone Yesu alimtambulishaje Mungu na wakati Mungu anamtumia. Wakati ulimwengu naona wewe ndio unatumiwa, lakini wewe unamuona Mungu. Yohana 14. Angalia mstari wa 6 na kuendelea. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatosha. Mstari wa 9, Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Umeona maneno haya? Kuanzia hapa angalia Yesu Kristo anavyomtambulisha Mungu. Kwa kuwa Kristo aliuvaa mwili wa damu na nyama, ni mtumishi, ni kuhani, anasimama kwa niaba ya Mungu. Kristo anafananishwa kama Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu sana. Angalia hapa anavyomtambulisha, anasema usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambie siyasemi kwa shauri langu. Angalia, anaelewa nafasi, anajua yale maneno anayoyasema sio ya kwake. Wewe usiwe na maneno yako. Ndio maana una nafasi ya kukaa na Mungu na kupewa neno kutoka kwa Mungu. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Huja sometime ilikuwa halijaja, halikuwepo, lakini unapokaa kwenye nafasi ya kumsubiri Mungu kwa ajili ya kundi, kwa ajili ya huduma, Mungu atakupa neno, na lile neno utakapokwenda kulisema itakuwa sio wewe unayelisema, itakuwa ni Baba ndani yako akilisema, akisema na roho za watu. Hilo neno ndio linafungua, hilo neno ndio linaponya, hilo neno ndio linainua, hilo neno ndilo linalobariki. Tunaenda sawa? Hilo neno ndio linalosababisha kondoo kuzaliana, kondoo kuja. Mnanielewa kitu tunasema? Ndio maana Mungu anasema mimi nitatenda kazi sasa, naye ni nani atakayeweza kuzuia? Yesu anawafundisha na anasema hapa, aliyeniona mimi amemwona Baba. Baba akae ndani yangu. Leo Mungu anakaaje ndani yako? Mungu anakaa ndani yako, mtumishi wa Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni Mungu. Sema amina. Kwa hiyo uelewe connection au muunganiko ambayo Mungu anakupa. Usijionyeshe mwenyewe. Shauku ya Mungu na wivu wake anatamani unaponena lile neno lilopewa, usizidishe, usipunguze. Unalisema jinsi lilivyo. Kama limekuja na ufunuo, liseme lilivyo. Kama limekupungukia kidogo, umemaliza na unajua masaa mawili unatakiwa kusimama, lakini akakupa ujumbe wa nusu saa, ukimaliza nyamaza. Ndiyo Mungu anataka kuangalia nidhamu ya kiongozi. Mungu atusaidie. Yesu anasema hivi, aliyemwona Baba ameniona mimi. Mstari wa 10, usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambia mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Na mimi nataka nikwambie hivi, hata kama watu hawakuamini wataanza kuona Mungu anatembea pamoja na wewe. Amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, mstari wa 12, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, kubwa kuliko hizo atafanya, kubwa kuliko hizo atafanya. Kwani kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Sasa Mungu akaniambia anakwenda kufanya kazi, anakwenda kutokezea kwenye huduma zenu. Na pale unapoelewa nafasi, siwezi kurudia tena, unapoelewa nafasi yako, atakapotokezea kanisani, anapotokezea kwa kufungua, anapotokezea kwa kuokoa, anapotokezea kwa kufanya njia ambayo ilikuwa ngumu, kwa kukutokezea anapokusanya roho za watu, anakusanya kwa sababu anajua una neno lake ambalo umekaa usiku kucha ukimsubiri. Wewe ni mjumbe, wewe ni mtumishi. Sasa anataka akitokezea, baada ya hapo uwe na moyo wa shukurani. Baada ya hapo uwe na nini? Watu wengi wanapoona Mungu amefanya, watumishi wengi wanapoona Mungu amefanya, wanarudi kushuhudia jinsi Mungu amefanya wakiwa kwenye madhabahu, lakini hawajarudi kwenye kituo mbele za Mungu kurudisha utukufu. Umeelewa kitu nimesema? Watumishi wengi walifanya makosa haya. Mungu akifanya, wanaenda na wao wanaenda nyumbani kupumzika. Jioni tu anasema Baba nakushukuru, asante, barikiwe, analala. Kesho anafuata majukumu mengine. Akija Jumatano anaanza sema, jamani makumbuka Mungu alivyofanya. Hey, mama fulani, hey, baba fulani, hey, kitu fulani, hey, si ni Mungu, hey. Watu wanamshangilia, wanamshuhudia yale aliyofanya, lakini wao ambao walibeba hiyo message, walibeba ule ungu wa Mungu, Mungu akatokea, hawarudi binafsi patakatifu pa patakatifu pako kwenda kusema na Mungu. Kama ambavyo saa unautafuta ujumbe, ulikaa ukimsubiri Mungu, niseme nini na mkutano? Mungu, niseme nini na watu wako? Nini ulichokusudia juu yao? Mungu anashuka. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani ya Mungu inayotenda kazi, chanzo chake, source yake ni kusikia. Ni kusikia neno litokalo katika kinywa cha Mungu, neno la Kristo. Vinginevyo lingetokea hata neno la shetani. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Si imeandikwa hivyo? Angesema tu huja kwa neno la Mungu, shetani naye ni Mungu wa dunia hii, angekuletea ujumbe. Kama ambavyo najua umetengwa kati ya wanadamu, uko katikati na huko, kama tulivyojifunza. Kesho ni ibada ama ni huduma, unakaa hapo unamsubiri Mungu. Umeacha kitanda chako. Kama una vyumba viwili, una chumba chako cha kwenda kukaa na Mungu. Kama hakuna, umeenda kukaa kwenye madhabahu kanisani. Si unaomba? Vivyo hivyo Mungu akitokezea, unapaswa kurudisha taarifa. Hiyo taarifa inaitwa ya kumshukuru Mungu. Sijui kama kuna mtu anaelewa kitu nasema. Kitabu cha Yeremia, nitafutieni Yeremia. Pale anaposema hivi, sijui ni 23, mtapata tu. Anaposema hivi, kama wangalikaa barazani pangu, ndipo ningaliwasikizisha neno langu, nao wangewaambia watu wangu njia zao zilizo mbaya, na watu wangu wangeacha njia zao hizo mbaya. Imeandikwa wapi? Mimi nimekutamkia tu hapo ilivyoandikwa. Lakini ni 20 na ngapi Yeremia? Tafuteni watumishi wa Mungu. 23, 22, tutafute hapo. Asante sana. Kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 22. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, angalia, kila mtumishi ana baraza lake na Mungu, ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu, na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Mimi ni Mungu niliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Umeona kitu anachoongea hapa? Kwa hiyo huna sababu kisha tengwa na mbingu. Unavyokaa kutafuta ujumbe, unavyokaa, usisahau utarudi tena kurudisha shukrani. Ukisahau hiyo, unabebwa na kiburi cha uzima. Ukisahau hiyo, wanaita kiburi cha uzima. Na hiyo nikwambie, mtu yeyote ambaye amejengwa kwenye msingi huo, angalia Kristo amekaa mlimani, kesho yake anatembea, miujiza inatokea. Anakutana watu wamembeba mtoto amekufa, anasogelea hilo jeneza, analigusa, mtoto anafufuka. Tunaenda sawa? Watu wanabaki wanashangaa, ni ratiba aliyokaa usiku kucha, Mungu akajifunua akampa ratiba ya siku nzima. Sijui kama naongea na watumishi hapa au unataka urudi kwenye dini yako kafanya mambo yako. Yesu Kristo, watu wanafurahi, yeye anapanda mlimani. Mlimani kuna mbu, kuna nyoka, kuna wadudu, hakuna kitanda, hakuna godoro. Alafu wewe unataka mabadiliko, unataka vitu ize ize. Sasa katika mlango ambao Mungu anaufungua sasa, amekupa kibali, anataka atende kazi pamoja na wewe. Sasa sikiliza miiko yake. Si kila kitu kina miiko yake. Angekuwepo mzungu hapa, umma mwingi ungejaa, tusingetosha hapa. Na angetangaza na kuna chakula. Oh. Alafu anakuja kukufundisha tu kitu ambacho hata hakipo. Shida tu tulijengwa kwa sababu hao ndio wanakujaga na hela. Angalia makanisa waliojengaga wazungu. Wachache sana wenye neema. Wengine wanakujengea tu kama kiota cha ndege hivi. Alafu na masharti kibao. Alafu kwao injili imewashinda. Mimi nimeenda Ujerumani, nimeenda Marekani. Angalia magofu yaliyobaki ya majengo yamekuwa kumbusho. Alafu mimi nakaa usiku kucha, Mungu ameniandaa. Alafu hawataki unisikilize. Alafu nataka kupasi. Kuna saa utanitafuta, utaniona. Utaniangalia kule kwenye runinga. Utaniona baada ya muda nakwenda mataifa mengi. Maana saa ya Mungu imefika ya mimi kutimiza kipimo chake. Hata kama hutaki, mimi ni Mwafrika mwenzako, utanitafuta. Hata kama unitaki, ameshanipasisha, hakuna njia nyingine. Mimi nimepigagwa vita sana sana kuliko ninavyofikiri. Lakini hiyo ikanisaidia kuniboost kwenda mahali Mungu anataka. Leo kila mtu anataka akae na mimi karibu. Uniambie nini? Unataka ili weje? Usiposikiliza ya neno, mimi unataka niwe na rafiki yako? Nikupeleke wapi? Baba yangu alikuwa rafiki akafa. Nikabeba maiti kilomita 65. Mimi hapa amejaa Yesu. Mwanadamu nimeweka asilimia 75, 80. Maana hata ukigeuka moyo wangu hauwezi kuleta shida. Mimi namwangalia huyu aliyeshinda mauti na kuzimu. Mungu amenipenda nikiwa sina pesa, akanikubali. Nikiwa kwenye mazingira magumu, nimetoa ushuhuda kipindi cha pili hapa. Unamlilia Mungu anakupa 1000. Kipindi hiyo mwaka 99 1000 ni pesa kubwa. Akanijenga imani yangu. Hakuna maneno niliyoacha kutamkiwa. Lakini kila mtu aliyenitakia mabaya, leo yeye yuko kule chini, ananiona kule juu. Na haitanifanya niwe na kiburi cha uzima. Siku zote hata Mungu akiniambia lala hapo, utanikuta nimelala hapo. Nataka kumpendeza yeye mpaka niende mbinguni. Nilikuwa maskini, leo mimi ni tajiri. Mungu anaweza kabadilisha kama upepo dakika. Ile shauku ulionayo inakwenda kutimia. Na kuuliza swali, ikishatimia halafu ndio nakuwa bosi. Ikishatimia basi. Kama shauku yako ilikuwa ni maono yako kufika, unapewa watu wengi. Baada ya hapo Kama shauku yako kupewa nyumba, kupewa magari, utapewa sio gari, utapewa magari. Halafu baada ya hapo ndio injili imeisha. Ndio basi ulikuwa unataka kufikia hapo. Kama shida yako ilikuwa ni kuponywa, unaona mauti, Mungu anaondoa mauti, unafufuliwa tena, unakuwa na nguvu mpya kama tai. Halafu baada ya hapo ndio tayari. Kama ni hivyo, hujajengwa zile nguzo saba. Ukishajengwa hiyo kitu itakusumbua ndani. Hautaangalia majira. Ndio maana unaona wakati Mungu ananiambia kuanzia Januari, unaona nafanya huduma tangu Januari, na huku tuna huduma. Na ukienda sasa hivi Arusha unakuta kuna wageni wamelala kwenye lodge. Mimi na maloji yako lodge. Najenga hoteli, Mwanza najenga hoteli. Na ninajenga kwa mpango wa Mungu. Sio kwa kushawishiwa na Bwana fanya hivi, fanya hivi. Hapana. Najua ninakokwenda. Hata ukifanikiwa kila kitu, halafu nisikilize. Kama umepata kibali, na kuambia umepata kibali. Na kwa kuwa umepata kibali, kubali nimepata kibali. Umerudishwa kwenye nafasi. Kama umerudishwa kwenye nafasi, angalia unavyomtafuta Mungu. Yesu ni kielelezo chetu. Usiku kucha alipanda wapi? Mlimani. Wale walioenda Israeli wanaelewa. Nchi ya Israeli ni ya milima, hakuna miti. Miti unaikuta sehemu chache chache. Ni milima, alafu milima yote ni mawe. Alafu joto lake ni kali sana. Kama kipindi cha barafu naye ni barafu. Sasa Yesu anapanda mlimani, hakuna kibanda. Jaribu kufikiri. Alafu ndiye aliyeziumba kila kitu, yeye alikuwa kama stadi wa kazi. Anaenda anakesha usiku kucha. Maana yake ni, ngoja nikurahisishie, anatafuta ratiba ya Mungu baba yake. Anaipata asubuhi, anashuka, ana ratiba ya siku nzima. Anajulikana kutana hii sana, waita wanafunzi wake, anamkuta akina Mathayo watoza ushuru, si ndio? Anakutana nao. Akamwambia kutoka sasa wewe utakusanya watu huku, roho za watu, acha hiyo kazi. Jaribu kufikiri, hawajadiscuss kukaa. Sasa hiyo mwanaume anasarenda, anafuata. Nini namrahisisha hivyo? Wewe jaribu kufanya. Kute mtu forodhani pale. Kuanzia leo acha, wewe utakuwa mwinjilisti. Hata kuangalia chini mpaka juu, juu mpaka chini. Lakini tembea na ungu wa Mungu uone cha ajabu. Mungu atusaidie. Lakini kitu kingine ni hichi, angalia. Amemaliza huduma. Na huduma yake simple tu. Simple tu. Anarudi asubuhi, gharama amekula huko. Ameumwa na umbu huko maskini. Ingekuwa leo asema nendeni mkampima malaria. Lakini usikia hata siku moja anaumwa. Ulimsikia hata siku moja? Hata umwaje, yeye ndio mkuu wa kila kitu. Hata umbu ukimwambia, oh, mfalme uko hapa, si tunalinda huku. Nyoka akipita, ya. Nini tasogelea bwana wewe? Yuko salama. Asubuhi anapita, anawaambia bwana, wewe Petro, hebu niazime kwamba chombo chako, niazime chombo chako hapo. Akamwambia chombo hichi hapa, maana tumefanya kazi siku kucha. Anaoshaosha nyavu. Chombo iko hapo. Anasema nisogezee basi hapo bwana. Maana watu watanisonga songa hapa, sio vizuri, na mimi sina maashazi hapa. Sina watu wataozuia zuia angalau kwenye maji huko. Akasogea, akasema asante bwana. Petro alikuwa na moyo wa asili tu wa upendo. Si ndio jamani? Akasogea, akaanza kuhubiri habari za ufalme. Alipomaliza, angalia, akamwambia Bwana nashukuru. Sasa shukrani yangu, hebu tupieni nyavu upande huu. Akamwangalia, akasema wewe Mgalilaya, Mnazareti wewe, mchana huu. Yaani inaenda kinyume na akili kabisa. Si ndio jamani? Lakini anasema kwa neno. Sasa jaribu kufikiri, wewe huna neno la Mungu, una maandiko. Biblia hiyo ni maandiko matakatifu. Au unakosea?
Lakini huna neno la ili ije, lazima unamwamini Mungu, umemsogelea. Wewe kama mtumishi umemsemesha usiku kucha na Mungu anajua lazima atakuja kwa sababu umekaa kwenye nafasi. Ndio anakupa neno lake ambalo liko ndani ya Biblia. Tumeelewana? Anamwambia, si tumefanya kazi usiku kucha. Sasa wewe leo hapo naambia tupia nyavu upande huu. Okay, nisionekane mbishi, lakini kwa neno lako. Kwa mengine naombe hivi, natupia hapa lakini na usiondoke, baki hapo. Isije ikawa nani unatudanganya tu hapo kawa tapeli. Kaa hapo. Yesu nafikiri akaenda kakaa mahali akatulia kidogo. Hii. Kidogo, muda kidogo, nini ilitokea? Samaki, mafuriko. Tena sio vidagadaga, masamaki yale makubwa ambayo yanainua uchumi haraka. Akamwonyesha jinsi ambayo yeye ana uwezo wa kubadilisha uchumi. Baada ya hapo anawaita mpaka na majirani zake. Ndugu zangu, nimewaita kwa sababu ufalme wa Mungu unakuja juu yenu. Mungu atatenda kazi ya ajabu, lakini kipindi hichi nakupa moyo wa shukurani ili kiburi cha uzima kisipate nafasi. Unaweza ukawa unakisoma kwenye maandiko hujui maana yake. Mungu atusaidie. Angalia, wakaitana na yeye aliambiwa mwenyewe, lakini kutoka hapa anaanza sema, halo Yohana, akina nani, njooni. Wanasaidiana, masamaki yamekuwa mengi, wanasaidiana. Hapo aliangalia dhehebu la mtu, wanaitana. Naitana. Madhehebu yalitudanganya. Kila mtu anafikiri atatoboa, utoboi. Atoboi. Maana umoja haupo huko ndani. Hello. Sasa ndipo tunaona Petro anarudisha ripoti baada ya kufanikiwa kumwona Mungu akitenda kazi pamoja naye juu ya hitaji alilokuwa nalo. Anarudi kumfuata, katoka kwenye nyavu, kaacha samaki, akamfuata, akamwambia, Bwana, sistahili kuwa mbele yako, mimi ni mwenye dhambi, ondoka. Mimi sistahili, ondoka. Hivi kweli alikuwa anamfukuza, anamwambia sistahili, ama alikuwa anajutia kwamba sijawahi kuona mtu mwema anamfanyia mtu mwovu fadhili za namna hii? Ndio maana yake, si ndio? Ndio siku ile kibao na kikabadilika. Akaambia kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu. Jamaa akageuka tu. Mungu akikutana na wewe watu watageuka tu. Mungu aliposhuka hata kwenye kijiti kinawaka moto akiteketei ambacho Mungu alikitumia kupitia malaika na sauti ya Mungu ikaja. Sikiliza, mwanaume Musa aligeuka hajageuka? Nataka niwaambie hivi, bebeni sauti ya Mungu. Wanadamu naye waona wagumu hawa watageuka tu. Watageuka tu. Na wakija kanisani kwako utaona wakishafunguliwa, utaonena maneno ya kawaida lakini yametoka kwa nani? Yanabadilisha hatima ya watu. Kila siku utaanza kusikia shuhuda. Unasema imekuwaje? Hao waliokuja kanisani, hata kama kanisa lako limekaa namna hii, watakwambia pastor, unajua sasa sisi tuko hapa, sisi ni watoto wako. Hii church sio nzuri. Unaonaje? Wanakupa mawazo wao. Wamejaa Roho Mtakatifu. Kazi inapanuka. Wewe kazi yako ni kukaa kwenye nafasi. Ukitoka kwenye nafasi unahudumia. Ukitoka kuwahudumia watu unarudi kwenye nafasi kumshukuru Mungu, kumwambia Bwana wewe ndio umetenda, jina lako liinuliwe. Mungu asema kwa kuwa umetambua na mimi, kesho nitaenda na wewe tena, utukufu wangu utakuwa mkubwa tena. Ngoja nikwambie point inayofuata. Kila mtu ambaye amejua kanuni hii ya kumshukuru Mungu, kwa makuhani wao wanarudi mahali pa Mungu alikowatenga. Haijalishi unaomba nyumbani, haijalishi unaomba kanisani, lakini ile tabia ya kurudi kwa Mungu, Biblia imeeleza hapa, nasemaje? Mstari wa 22, ni baraza lako na Mungu. Kama wangelikaa barazani mwangu, barazani ni sehemu ya vikao.
Ni sehemu ya maamuzi. Zamani mahakama hizi za mwanzo ilikuwa inaitwa baraza. Sasa ikabaki mabaraza ya kata, si ndio? Mabaraza ni mahali pa kufanyia maamuzi. Matatizo yanakuja ya watu, wazee wanafanya maamuzi, wanahukumu kwa haki. Sasa angalia Biblia inasema mtumishi unaporudi kukaa barazani pa Mungu, maana yake kwenye maamuzi yako na nani? Mungu anakuambia maamuzi uliyoamua ni sawa mwanangu, lakini hii usirudie, hii fanye hivi, hii hapa, kazi hapa, hii iko hapa. Unaondoka. Saa hiyo unafungua Biblia ukurasa fulani, mstari fulani, ukianza kuhubiri watu waseme ibada yote ilikuwa ya kwangu. Naona shange imekwaje ya kwako? Wewe umeruhusu, Mungu anatenda kazi pamoja na wewe. Na kila mtu akijua kanuni hiyo, baada ya kuhudumia watu unarudi barazani pa Mungu kumshukuru. Mungu anatakaga hilo. Unaporudi kumshukuru kama Petro aliporudi kumshukuru Yesu wakati anamwambia maneno hayo, mimi stahili, mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu. Maanake alikuwa anasarenda kwa anatubu dhambi zake. Anamwambia unanitendea mema mimi, tangalia mimi mtu nisio stahili. Saa hiyo hiyo Mungu anamwambia ulikuwa stahili, lakini from now wewe unastahili. Akamwambia tayari kwa toba hii umestahili. Ameinuliwa kiwango kingine cha utumishi. Ndipo utaona watumishi wanapoanza kwenda viwango vingine, hata wao wanashangaa. Wangapi wameelewa kitu nasema? Umeelewa mtumishi wa Mungu? Kiongozi wako mkuu atashangaa, askofu wako atashangaa, wajimbo atashangaa, watakupenda tu, wasema jamani tumsikilize na fulani, maana ana neema. Unaelewa? Utaona kila mahali njoo tufundishie na kitu. Wewe wakikwambia njoo tufundishie, njoo tusaidie, na wewe unarudi kwa Mungu. Wewe unajua barazani pa Mungu, Baba unataka niende? Na kama hataki uende, mwambie Mungu, sasa niwajibuje na ni wakubwa wangu? Taonekana sina nidhamu, nisaidie Bwana. Mungu anakupa hekima. Na ukiongea nao wanafurahi. Mungu si wa machafuko. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Ngoja niwaambie point hii. Watu wote ambao wakishatendewa wanarudi barazani pa Mungu kumshukuru Mungu. Sikiliza, siku zote maisha yao hawatakawe na kiburi. Hawatakawa na kiburi. Kitatoka wapi? Maana Mungu amesimika misingi yake ndani. Asipomshukuru anaona kama amekosa nidhamu. Anaona anapelea. Mpaka akakae hata kama ni dakika 10 akae kwa Mungu. Akitoka hapo ndo anasema niko sawa. Yaani anaona niko sawa, hata mjini naweza kwenda, hata anaweza kupiga simu kwa marafiki, anaona yuko sawa. Na akitoka mbingu inamlinda. Na akitoka Mungu anamfanyia fursa za ajabu. Anabaki kusema ni Mungu tu. Wanaweza kusema si wewe vipi? Wanasema ni Mungu tu jamani. Na ni kweli. Hana lugha nyingine. Lakini kwa sababu amezijua kanuni zake. Sema amina. Jambo la kukuongezea, watumishi wapendane sisi kwa sisi. Pende mwenzako. Yesu aliwaambia pendaneni ninyi kwa ninyi. Watu wengi tumetengwa kwa namna moja au nyingine, na siwezi kuelezea, lakini unaona watu hawapendani. Kupendana sio ile kufuatana kama kumbikumbi. Kupendana ni kuthaminiana, kumtambua mwenzako kama mtumishi mwenzako, kumheshimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu amepewa kitu cha tofauti na mwenzake. Hivyo naamini hiyo. Naamini hiyo. Angalia walipokuwa wanasimama akina Petro, akina Paulo, angalia wao wenyewe wamesema kwenye Biblia. Paulo anaposimama, Petro anasema sijaona hekima ya ajabu ya mtu. Mungu anamtumia kwa namna ya ajabu ya hekima. Akisimama Petro, Paulo naye anashangaa, sema sijaona huyu mwanadamu anaongea alafu anapita watu wanapona viwili. Anashangaa. Kila mtu amepewa. Ukimwonea mwenzako wivu ni shida, wewe uelewi. Mtakie mema, labda awe na makorokoro yake. Wangapi wanaelewa? Kupendana maanake unamheshimu mwenzako kwamba huyu ameitiwa nafasi.
Ndio maana unaona anawashirika. Ndio maana unaona anautafuta uso wa Mungu. Hebu sema amina. Umenielewa mpaka hapo? Basi mpe Yesu makofi kama umeelewa mpaka hapo. Na ikifika namna hiyo ndipo Mungu anapofunguaga milango, unakuta tunakuwa wafadhili sisi kwa sisi. Biblia inasema iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Hawezi kuwa mfadhili kama uthamini wito wa mtu mwingine. Hawezi. Hawezi kuwa mfadhili kwenda kufanya huduma kwenye dhehebu la mtu mwingine. Hawezi. Sababu naona misingi ilishaharibiwa. Wewe fikiri mimi nimeenda Burundi sio mara ngapi, nimeenda Amerika na huko hakuna dhehebu langu. Lakini kwa sababu umekubali kutii, Mungu anakufanyia njia. Na hakuna watu wazuri kama Waafrika, wakikaa kwenye njia wana neema ya pekee sana. Yaani wana neema ya pekee yao sana. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Wangapi wameelewa? Mungu wa amani akubariki kabisa. Mungu wa amani akutunze. Mungu wa amani akutumie. Ukisikia Mungu anakuambia msaidie huyu, usiangalie dhehebu. Usiangalie dhehebu la mtu. Kati Mungu ananifundisha mambo haya, niliendaga Mbeya kwenye dini ya mtu mmoja, kakuta wamejenga kanisa kubwa, yani hili ni dogo, labda lipande tena kama mita 3 mbele, kubwa hivi. Wamemaliza kujenga huko, wanajengaga na matofali ya kuchoma. Wamejitahidi watakatifu wao, wako sijui 25 hilo kanisa. Kwa hiyo nikakuta wamewekaga, mimi nafanya kasemina, wameweka karatasi hivi, kwa hiyo nakaa hapo hivi. Alafu mimi na ujumbe wa Mungu, alafu napelekwa Mbeya na watu 25. Wakaambizana na wengine na watumishi wachache wakaja, ndio wakaongezeka ongezeka, tukazima na viti. Sijui ilifika watu 70 ndio nafanya huduma. Baada ya hapo Mungu akanisemesha usiku, akaniambia nataka upaue hili kanisa na mimi nitakubariki. Jasho likanitoka, usingizi ukaisha. Ngoja patogwa haya. Mwanzo ni ngumu mpaka uzoeshwe, lakini mwanzo naweza kafuta hiyo sauti. Nikaelezwa kabisa, nikaelewa. Na benki utafikiri Mungu anachunguliaga huko. Tumeweka kidogo kidogo, nilikuwa na milioni 2 sijui na 500,000 kwenda 700,000. Mama akiniambia, naambia mama ngoja tuweke kidogo kidogo, Mungu atatusaidia tuje kufanya nini. Sasa nimeitwa semina Mbeya, makanisa ya Holiness ambao uamsho ulitokeaga kutoka huko, Mungu aliwatumiaga baba zao. Niko hapo, Mungu akanisemesha kuangalia saa, ilikuwa saa 8:15 siku, usingizi ukaisha. Yaani nafikiri sasa hapa ndakuaje Mungu? Asubuhi saa 4 watu wamechangamka hapo na tunaanza semina. Na baadhi ya watumishi wamekuja kama watatu wanne. Nikahubiri na hubiri na hubiri, nikasikia nikiwa madhabahuni naambiwa acha kuhubiri, waambie kitu nilichokuambia. Kipi? Kwamba utapaua hapa. Nikasikia ukikataa nitainua mawe, lakini wewe hutaona baraka zangu. Ndio ilikuwa kasauti ka mwisho, maana ni kama nachanganyikiwa. Naangalia mke wangu atasemaje, hela ndio hiyo iko kidogo, milioni 2 laki 7. Mwisho nikasema litakalokuwa na Mungu, mimi niko tayari kutii. Nikamwambia pastor, alafu nikamwambia waambie hapa hapa. Yaani Ukamatwe kwa maneno yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Amen. Jamani, msimuona hii kazi ya Mungu mmefanya kubwa. Baba. Mmefanya kazi kubwa sana. Pastor, hebu njoo. Sasa akaja. Mungu anambia waambie. Oh. Mimi pastor amekuja hapa, mimi nataka kuanzisha kamchango ili na mimi nije kusupport. Mungu anambia we waambie. Sasa nikaona hapa nikisema nani atanisapoti, Mungu atakasirika, nitachapwa. Nikamwambia jamani, kuna jambo pastor. Pastor akasema kwa kweli tujitahidi, unaona hawa watu wa mama hawa tulikuwa wanafyatua matofali, wakanipa historia haraka haraka hapo. Sema nimesimama kidogo. Hiki hivyo hivi na hivyo tulichoma, fulani ametoa mti wake na fulani, si ndio jamani? Wakapiga makofi. Ndio alitoa mti. Wakachoma nani? Hey, na hata kuja kusoma matofali hapa fulani, unaona tulikuwa tunatoka siku ya fulani ya ibada, katikati ya ibada tunaenda kusoma matofali na washirika. Akasema kaambia basi natosha, basi natosha. Sasa mimi nitaka kujua jamani, kwa sababu hebu angalieni sasa hivi kuna mbao huku juu hakuna, labda tuangalie namna tu. Labda sasa jamaa, Mungu ananiambia hivi, mimi ndio nifanye namna yote tupaue hapa. Ha! Daga fijo wakainuka. Na unajua mama wambea walivyo na moyo wa namna, wakachukua gauni zao na nguo zao, vitenge vyao, vinini hivi vinaita nini? Vikoi nini? Mtandio. Wanakuja wana Mungu wangu, wananifanya. Wamefurahi mwisho mwanzo. Lakini mimi midomo imekauka. Wanafikiri ni mchezo. Midomo imekauka maana akiba yote hela hamna. Tumemaliza ndio tukakaa. Nani fundi? Tafuta mafundi. Bahati nzuri mtu mmoja naye akatokea akasema na mimi natoa mti mmoja. Nikamwambia we unasikia au mimi sijasema hivi? Ah, baba mimi nasikia kabisa natoa mti. Na kweli ana mti wake mkubwa, unaenda kupasuliwa, zingine nikanunua, hela yote benki kaenda, tukapaua hapo. Tulipomaliza nilimwambia mama, mama akasema kama ni Mungu baba weti. Haleluya. Nilimaliza ile kazi, Mungu akaniambia hakika nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Uwi. Sema amina. Kutoka siku hiyo niko hapa hapa Arusha, nilikuwa naonaga mtu anaenda na haisi anarudi anarudi, akasema jamani, mwingine ana gari yake ananiambia anaenda tu mjini hapa na gari, si upande haisi. Gari weke mafuta wewe. Kumbe ukifika kwenye level umefika. Naomba ufike kwenye hiyo level. Sema amina kama unaelewa. Ukafika kwenye hiyo level. Ya kale uliokosea kosea yameisha, wewe umekaa kwenye nafasi. Wengine alikuwa naonaga wanadada hapo na ndege na sema mabasi yamejaa. Kana kama saa mangapi? Tena siku hiyo ukiingia huko unapewa na maji sijui na nini. So kaa hapo tulia. Saa ilipofika mzee napata tiketi za ndege na kwenda hivi naenda hivi. Toka Mwanza kwenda Dar, taka Dar naenda Arusha naenda. He? Nikaijua na Zanzibar. Ikawa kitu easy, rahisi. Nikasema kumbe inawezekana hivi. Na ikawezekane kwako kwa jina la Yesu. Iwezekane kwako kwa jina la Yesu. Wahubiri wamedharauliwa kwa sababu Mungu wao hajatokezea. Mimi nakwambia kweli, Mungu atokezee, kila kitu kikae vizuri na kuambia heshima inatokea. Hata ukiwa barabarani tu. Baba, hata kama sio baba, hata kama ni kijana. Baba. Kimwambia tukutane kanisani wanakuja. Kwa nini? Heshima imetokea. Heshima iwe kwenu katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi kama umeelewa. Kazi ya kuinua watu ni Mungu wa madhabahu. Wala usijidharau. Nimerudia mara kadhaa mara kadhaa. Usijidharau. Usijidharau. Mimi nilienda Ujerumani mara ya kwanza, nilienda peke yangu. Mara ya pili nikaenda na mke wangu.
Pamoja na mara ya pili ilikuwa kwenye kipimo cha kwenda kukutana na ile roho ya Goliath, ya nani huyu? Hitler, mwanzilishi wa vita ya pili ya dunia. Na Mungu akaniambia kwa sababu nakuinua kimataifa, lazima upimwe. Yesu alipimwa. Sijui kama naelewa. Naelewa eh? Hii mara ya kwanza nilipoenda nilichukua dola nyingi za kutosha. Kwa kuwa niliambiwa huko watu wakiendaga wanakuja injili imebadilika. Nikasema ya kwangu haibadiliki. Wakinikataa, mtu mmoja alisema pastor, wakikukataa injili yako na wanataka injili yao. Nikamwambia wakikataa, nina hela na tiketi. Nitakachofanya nabadilisha tiketi narudi. Kama ime expire passport yangu simegongwa muhuri. Sina visa ya kwao. Sinaondoka kwao naenda kutafuta hoteli yoyote. Kwani mimi ni mjinga? Sina na za kwangu hapa. Mimi sitaki kupotezewa bwana. Mimi nimetoka mbali. Mimi sitaki kuharibiwa injili. Naambia wakikataa basi. Nawaambia jamani, asanteni, Mungu awasaidie, niacheni. Watanipeleka wapi? Hata kama polisi najipeleka mwenyewe. Si nimeingia kihalali. Sasa nani atanidisturb mimi? Hakuna. Unakomaa. Lakini asante, nikapata watu wazuri. Haleluya. Lakini Mungu akanitumia siku moja roho yangu ikauma, nikasema, hao mimi nakuja nakuta Waafrika wenzetu walioko Ulaya. Walikuja watu wa Denmark, walikuja watu wa Sweden, walikuja na wengine baadhi. Wakaja. Nikiangalia hivi nikakuta wazungu sijui wako watatu. Lakini wote ni Waafrika. Wengine ni wa Zambia, wengine wa Kenya, wa Tanzania baadhi, na wengine mataifa mengine kama Nigeria ambao wamehamiaga huko. Wanafanya kazi zao huko. Wanakuja kumsikiliza Sumbe. Sasa akasema wazungu hawa ndio ambao nchi yao, kwani hawaokoki? Roho yangu ikakataa. Nikasema nataka hata wazungu niwawekee mikono. Ule upako unaendaga kwa Waafrika, kwani usiwangu nione wadondoke hapo. Labda mimi ni mwanadamu tu mwenyewe, mwenyewe ufikiriage mambo mazuri. Nasema sasa Mungu, hawa watu walionipokea, mmoja hapo alikuwa ni Mwafrika, ni askofu na mume wake ni mzungu. Sasa siku moja ya mapumziko baada ya semina siku mbili, roho yangu ikakataa. Kweli Mungu anatembea, anafungua watu wamefurahi. Mpaka nikakutana na dada moja wa huku maeneo ya kwetu Singida huku, ameolewa Denmark. Na babake mdogo yuko Mbeya. Alikuwa askari polisi magereza, akastaafu akajenga mji wake huko. Kwa hiyo ni watu wa nyumbani kabisa. Hao wakaniambia kina fulani wafahamu kina fulani. Ambia ndio wewe. Sasa mimi nimeokokea mkutano wako kipindi fulani. Sasa umeolewa huku? Nasema nimepata mzungu nimeolewa huku. Ambia Mungu akubariki. Wametoka huko wamekuja. Amba babake naye alikujaga akatoa na testimony. Akafunguliwa Morogoro, akatufuata Dar es Salaam, akaja. Si mnakumbuka wale wanaofuatilia mtandao. Sawa. Sasa siku ya Ijumaa tunaenda kupumzika. Wasema leo tumapumziko, sijui ilikuwa kuna siku gani. Sasa wakanipeleka kwa maduka yao. Naambia Bishop, chukua kitu chochote unachotaka. Naambia ukiambiwa chagua chochote unachotaka unaweza ukachanganyikiwa. Sijui nichague nini. Sasa mimi nikanyokea kwenye viatu. Sasa ngoja niangalie viatu. Kaangalia angalia viatu na mabegi. Nimekaa hapo nikasikia Mungu akaniambia wafuate hawa watu. Kawafuata. Sasa unajua wazungu wa Wajerumani wakarimu sana. Yaani wakarimu sana. Wajerumani ni wakarimu kuliko ambao walisikiaga ukatili wa Hitler. Ni wakarimu sana. Yaani wewe ukisema hata lugha yao Dankeschön, danke, wanafurahi. Penda lugha yao sana. Sasa wakawa wanataka kujua tatizo nini. Sasa askofu naye ananifuata na mume wake. Nikamwambia ngoja tu. Nikawafuata nasalimiana hapo kidogo, nikasikia wabariki. Wabariki kwa dola, maana nilikuwa na dola. Wao pesa yao wanatumia euro. Nilikuwa na hela nyingi huku. Nilijihami ile swali nilikwambia huko. Injili siharibiki. Nikatoa. Nikaanza kutoa dola 5, dola 10. Lakini 50 na 100 si unajua thamani yake. Hizo nimeziweka huku. Nikatoa nyingine nimeweka. Nikatoa 10 10. Nikatoa 10 kama 4, nikasikia Toa 50, dola 50, nikaanza kutoa. Nikangojea, nikatoa, nikasema, nikaambia endelea. Baadaye nasikia toa mia mia. Sasa nilipotoa zikafika dola nyingi kama mia, 200, 300, 400, 500. Unarusha tu, unarusha, ukiacha hizo. Unajua wakaitana. Wakaniambia hizi ni za nini? Nikamwambia this is for you. Hizi za kwako, nimekubariki. Unajua mzungu akapiga kelele. Na mimi nashangaa eti mwana narusha hela. Kumbe huku nashughulikiwa. Na wenyeji wangu, nakwambia historia ya ajabu sana. Wenyeji wangu huku naye wanashangaa. Yaani wanashangaa, huyu bwana kumbe ana hela. Sasa inakuwaje? Mbona anatupia wazungu? Lakini kwa sababu ni Mungu na mimi nimenyamaza. Baadaye nikasikia inatosha. Wao wakaanza kuokota huku wanatoa machozi. Baada ya hapo nikamwambia twendeni. Nikasikia kuambia twendeni. Sasa kwa sababu mimi ndio bosi wao niko Ujerumani, wakanifuata. Sasa baba, si ungechukua na hiyo zawadi? Na niambia tutarudi siku nyingine. Si bado nipo? Nasema sawa. Tukaondoka. Ile kuondoka tu, maana hatujafika kunifikisha hotelini, wakapiga simu. Wanaongea Kijerumani, maana huyo mtumishi aliyenialika ni naye anajua Kijerumani, maana wamekuwa raia wa huku. Akampigia. Wanasema hivi, mlipoondoka tu mwanga ulitokea, wakasikia sauti ikimwambia huyo ni mtumishi wangu na mimi ni Kristo, ninahitaji maisha yenu. Nikaona yule mtumishi na mume wake wanapiga kelele, wananisukuma, wananiambia baba simamisha gari. Wakasimama pembeni, ndio wananieleza. Wameweka na loudspeaker, wanaongea Kijerumani. Sasa wananitafsiria. Wanaambia kitu kimetokea cha ajabu. Kitu gani? Maana saa hiyo na mimi niko kwenye mawazo, Mungu umechukua dola zangu. Kama ujiulizi wewe bado hujawa mwanadamu. Si Mungu ndio anatufundisha? Mungu umechukua dola zangu. Sasa hapa inakuwaje? Wakaniambia simamisha gari, wakasimamisha gari. Ndio wakanieleza. Unajua nikachangamka. Nikakumbuka kwani wazungu hawaokoki. Kama Yesu ameingilia kati, basi hii ni nzuri kuliko kubembeleza. Nakwambia Yesu anaingilia kati kwenu ni nzuri kuliko kwenda kubembeleza. Kesho yake ilikuwa ni semina. Ninakwambia kweli, walikuja wazungu wengi karibia 100. Wameambizana. Wao wamekuja wanaangalia tu huyu man of God. Asema huyu bana, wameambiwa huyu ndio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi nahubiri hapa nikitupa jicho wazungu wao karibu kwambia nyie ngojeni saa ifike. Na mimi namwambia Mungu, kama hujawahi kunitumia Bwana wewe, mimi nachoomba tu waone wewe ni Mungu. Nisaidie. Siku hata hajaniambia wekea mikono, mimi niliweka. Sijangojea niambie wekea mikono au usiweke, mimi niliweka. Lakini nawinda wazungu. Nakwambia wamefurahi. Hata ukiwaambia nini, watu wameambiwa na Mungu. Wanaambizana, wanaongea ongea, wanaongea ongea. Askofu naye amefurahi na mume wake wamefurahi na kuambia wamejazana hapo. Mimi sikuangalia tena Waafrika wenzangu. Sema siku zote nyie niko na nyie tunatoka majasho hapa. Hawa jamaa. Nilipoambia saa ya prayer, naambia kuja hapa. Tunaanza na hawa. Kuja hapa. Ni kama kitu naambia Waafrika, sisi tumedumu na nyie, tulieni. Kuja nyie. Mungu alitembea. Ukimshika hivi anarendemka. Wenye mapepo yametoka. Wenye kujazwa roho wamejazwa. Na wanajua watumishi wa Mungu nyie hamjakaa na watu kama kina Elibariki utafurahi sana. Unajua Mungu akitokezea na wamefurahi hata njaa inaishaga. Unajua hiyo? Njaa. Njaa huwa inaondoka. Yaani sijui Mungu anafanyaje. Nikafurahi. Sasa kutoka hapo unafikiri mimi nilikuja mikono mitupu? Nifikiri nilikuja mikono mitupu.
Wewe fikiri tu. Sema amina kama umeelewa. Kila mtu anataka tiketi. Anasema tiketi tumeshakata ya kwenda na kurudi. Tena niko business class. Mandege yale makubwa ambayo sisi tunasemaga maroketi. Hayo ndio yanaendaga Ulaya. Unakaa masaa 9 angani. Nikakaa hapa nasema, oh, Sumbe wa Singida, Mungu msaidie wewe. Sema amina wewe. Mungu atakufundisha hata nidhamu, usipate shida. Kwa hiyo waliposawishiwa na askofu akamwambia, sasa jamani, huyu ni mtumishi wa Mungu, si tumbariki tu kwa chochote. We, niliona utoaji. Niliona utoaji. Nikaona utoaji. Mara ya kwanza naona utoaji. Lazima kumbe Mungu anabariki watu. Mungu aliniambia nitakufariji. Nilipitaga mapito yenu ndugu zangu. Magumu. Mungu ananiambia nitakufariji. Utanifarijije Mungu? Siku nimepokelewa huku na jihami na injili. Nikasema hawa sijui watakubali. Nikapelekwa hoteli zile zinaitwa za nyota 5. Nikaenda kule juu, nikaangalia sasa hivi Sumbe ndio mimi. Niko huku leo Ulaya. Napiga picha tu ovyo chwa chwa. Maana magabani yote wakuta mavio makubwa yale makapeti. Mimi ni kugonga picha tu. Heri yako wewe sio mshamba. Lakini ushamba uliisha. Tulirudi mara ya pili na mke wangu. Mimi ni mwalimu mzuri. Sema amina. Mungu akanibariki. Alafu akaniambia toa fungu la 10 kwa huyu mtumishi ambaye ndiye amesababisha uje. Hata yeye akashangaa. Nikamwambia wewe hesabu hizo pesa, toa fungu la 10. Sema ya nini? Nikamwambia wewe toa, nitakwambia. Alipomaliza nikamwambia hizi ni kwa ajili yenu. Wakashangaa. Mungu pamoja amekupa sheria, anakupa na kanuni. Na akikupa na kanuni hautapotea. Moyo wangu umefurahi kwa sababu naona watumishi wengi wanaokwenda kuinuliwa. Kwenda kuinuliwa. Naenda kuinuliwa. Nataka nikaombe. Nataka tuombe. Kama magonjwa yalikuwepo na shida mbalimbali, leo zitaisha. Hitimisho hili zinakwenda kuisha. Kama ulivyosoma kwenye Biblia, watu wanapandishwa kwa viwango. Hata hiki nakwambia ni furaha kwa sababu namshangaa Mungu alivyonifanyia. Juzi na jana nikakwambia mimi ni nani, nasimama vuka Yordani hapo. Nasimama vuka Yordani, unatangaza. Watu wanatoa pesa zao kila eneo Tanzania, Kongo, Marekani, Ulaya. Watu wanatoa fedha zao wakati hata siwafahamu. Kwa sababu Mungu anamwambia nataka unijengee hekalu. Kiburi kitatoka wapi? Alafu hela zinatoka ambazo mimi sijawahi kuziona. Inaitwa bilioni ya mapesa. Alafu utakuja kufanya mchezo, ufanye fanye hivi eti ukwenda kula dagaa, leta hivi fanye starehe, heja hivi. Mimi na magari lakini hutaniona na zurura mjini. Ukiona nakatiza mjini nalenga na kwenda mahali. Ile hamu iko wapi ya kufanya nini? Hata ukikaa si unakula sahani moja. Hata ukienda kulala hoteli kubwa ya nyota 5, si unalala kitanda kimoja. Tena kingine kama hujaja na mke wako unalala pengine hapo. Alafu unamwacha Mungu mwenye kukupa heshima. Alafu unaweka misimamo yako. Mimi amenisaidia. Amenisaidia. Nilienda kila eneo nilienda, watumishi walipata mabadiliko. Siku moja namuuliza Mungu, nafanyaje? Ninaomba watu hapa, lakini watu kwenye mitandao ulimwenguni wanapokea uponyaji wao. Unafanya namna gani? Akaniambia mimi ni Mungu. Fahamu zetu zilizuiliwa muda mwingi.
Ama wale waliotusaidia wakati mwingine labda ni sehemu yao nayo walipewa. Lakini Mungu hazuiliwi na kitu chochote. Akaniambia, nimekupa heshima, huduma yako itajenga maboma, na kila atakaye kusaliti nimekupa agano la Ibrahim. Hata kama anakusaliti ndani kwa ndani wataharibikiwa. Mimi sijui Mungu anafanyaje. Na hakuna vita nilichoacha kupita kwenye huduma. Kuna saa maadui walinitafuta kwa silaha. Mungu ananiambia usipande gari yako zaidi ya wiki 2. Napanda magari ya washirika. Unakuja kusema Sumbe amepitia wapi, mbona yuko kanisani? Alafu unataka kumsaliti Mungu. Nani atakulinda? Sijui niseme nini, nimeufunua moyo wangu ili uelewe. Kama kuna watu wanajihami kwa sababu ya nafasi zao, mimi nimejishusha kama mtoto ili uelewe ni Mungu tu. Nilikutana na watu ambao wakati wa Mungu anaanza, nimekupa huduma ya kujenga maboma. Kutana na watu ambao walifilisiwa kwa sababu walilaaniwa na wachungaji, sababu ya wivu tu. Ndugu mmoja alikuja kwangu, nikamwambia lala hapa, ngoja nimuombe Mungu. Mungu ananiambia amelaaniwa na wachungaji kwa sababu ya wivu. Na ukilaaniwa na wachungaji ni mbaya. Mbaya kwa sababu analijua neno la Mungu. Na kwa kuwa nao walikuwa na halali kwa sababu alikuwa ni mtoto wao kiroho. Ndio maana nawaambiaga kanisani, ukija kanisani kama kule umelaaniwa, kule umetakiwa mabaya, ukija hapa usikae tu kama mtu anayetafuta tu uzima aondoke. Lazima ujijoin na madhabahu. Wasaidieni watu namna hii. Vinginevyo watu watafia kwenye madhabahu yako, watasema wanatoaga kafara. Sababu watalaaniwa huko, wamechukiwa, wewe unakuja unasema sasa nitafanyaje? Unampokea mshirika. Unampokea hajatangaza kuwa mshirika. Hawezi kulindwa na madhabahu. Kasome kitabu cha Ufunuo, yale makanisa 7. Na kila kanisa lina malaika wake na linamlinda madhabahu. Kama mtu hajajijoin, ile roho itampiga. Lakini kama amejiunganisha kuwa mshirika, uungu wa Mungu ambaye amekuitia ndio utamlinda yule mtu. Wewe angalia mtu yote ambaye anafukuzwa na waizi, alafu bahati akakimbia akaingia nyumbani kwako, pap, akaambia huyu naye vipi? Anasema jamani, nafukuzwa nisaidie. Utaona baba mwenye nyumba atatoka. Anasema jamani, hata kama ana makosa, kwa kuwa ameingia hapa, naomba mumwache. Hapa ni boma langu, hawataingilia. Akaja ndugu ambaye mmoja hapo yuko hapa, simama ngao. Namuona huyu kijana huyu, usiangalie tu mwili wake, ni kijana tu, kaa tu. Alilaaniwa, hata nauli hana, anaishi Moshi. Akaja kipindi hiyo, mimi ndio nina nyumba yangu ya kwanza Mungu amenipa. Nikakaa siku chumbani kwangu, Mungu akaniambia asubuhi, nikamwombea, nikamwambia nenda, Mungu atakubariki. Leo amebarikiwa, wana kampuni yake, ana baraka zake. Kila mahali pamoja na wenzake nako kwenda, ukienda naye ana burudani yake, na kila mtu anayemfahamu anashangaa. Mkitembea naye yeye akifika, hata kama ni hoteli, ataka awe mwenyeji, hata wahudumia. Kama ana hela haangaliagi ana shilingi ngapi. Wengine walikuja kama wana mauti, wamepigwa na watu wa karibu, wanawatoa kafara wafe. Lakini Mungu anaambia nataka tolewa kafara, lakini usimwambie. Hata mke wangu usimwambie. Watu wengine wamewakosesha wenzao kwa sababu unapewa siri na Mungu na wewe unamwambia mwenzako eti kwa sababu wa ubavu moja. Wewe umetengwa, huyu anakusaidia. Ukimwambia saa ingine bado hawezi kuhimili kutoa, na akitoa unamuua.
Profesa simama. Namna huyu mama ni profesa. Na ni mtu ambaye mmoja amechaguliwa na marais kwa ajili ya kushughulikia elimu ya Tanzania. Lakini alikuja, wameishi nje ya nchi, Uingereza, wapi, wanafanya kazi Umoja wa Mataifa miaka mingi. Alikuja dakika ya mwisho karibu afe. Mungu akaniambia, nikamwambia utapona. Akakaa, akapona. Walisema amekufa, wengine ndugu zao walisema amekuwa kichaa. Wanazushaga maneno. Msomi mzima kama huyu ni profesa. Mungu akamuhuisha, akampa kazi tena. Na kutoka hapo mama huyu wiki hii ndio ametulia. Juzi alikuwa South Africa. Kipindi hicho tuko nani, sijui alikuwa wapi. Nchi za Ulaya wapi anakwenda, yani kama mtu anavyoenda na haishi. Lakini akitoka huko unaona anakimbia yuko hapa. Na amekaa hapo kama mtoto mdogo. Lakini watu wakubwa kwenye hii taifa. Lakini utaona anaringa. Na likitokea jambo la kumkemea, wewe muulize. Siangalii uso wa mtu. Ili akikaa vizuri, mbingu inakaa vizuri upande wake. Siku moja Mungu ananiambia anachagua viongozi, kanisa linapanuka. Mmoja wapo naye yuko, Mungu ananiambia huyu awe shemasi. Hata wengine walipiga sema, profesa anamweka shemasi. Mimi sikusikiliza watu. Nikamwambia uko tayari? Mungu ananiambia uwe shemasi. Akasema baba askofu niko tayari. Mama watu anasafisha viti, anafanya nini, anafanya hivi. Pamoja na wengine. Baada ya muda ndipo Mungu ananiambia nimeona kipimo chake, amekuwa mwaminifu. Mvushe awe mzee wa kanisa. Kwa nini ndugu zangu? Kanisa ni la Kristo. Kanisa ni la Kristo. Yamkini haya ambayo Mungu ameruhusu kutoa ushuhuda na mfano ya Mungu atakusaidia. Lakini unakwenda kutumiwa, unakwenda kuinuliwa, unakwenda kuheshimiwa. Usigeuke, mwangalie Mungu tu. Utakutana na watu wa chini kabisa, usiwadharau. Wasikilize kwa makini sana. Itakuwa kipimo cha utumishi wako. Kama unavyomsikiliza yule mwenye heshima kubwa, msikilize na huyu wa chini kabisa. Hata kama msaidie, wewe msikilize tu. Alafu mtie moyo, mwache aende. Makanisa mengi yanaombewa na wale watu wa chini, wakishauona moyo wa mtumishi na hawajui kama wanaomba, hao Mungu anawasikiaga. Ninaona Roho Mtakatifu ananiambia nataka kugusa mioyo ya watumishi ambao walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu kwa sababu ya mapito, wakajikuta wanapita kwenye ukame muda mrefu. Lakini nataka nikwambie, huo umesimama au umeketi, mruhusu Roho Mtakatifu ndani yako, na anakuja na anarudisha vitu vingi. Anarudisha vitu vingi. Ni Mungu anayerudi ndani yako. Kanda raba shika. Mimi nataka niombe, lakini Mungu ananiambia namrudisha Roho Mtakatifu kwa watumishi wangu. Karia basaka maribushi. Kada baribosika. Heshima na utukufu vina wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Heshima na utukufu vina wewe Kristo uliyeziumba mbingu na nchi. Ninaomba mwachilie Roho wako Mtakatifu aje atende kazi pamoja na watumishi wako, aje afundishe neno lako pamoja na watumishi wako, aje aongoze kuona pamoja na watumishi wako, aje adhihirishe kweli yako pamoja na watumishi wako. Karamashika kanda rabasiko rabashika.
Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Jiachie tu, huo umesimama, huo umeketi, wewe jiachie tu. Mwambie Bwana, rudi tena ndani yangu kama zile siku za Pentekoste. Rudi ndani yangu kama siku ile ya Pentekoste. Rudi ndani yangu Roho Mtakatifu. Rudi ndani yangu Bwana, sawa sawa na ile shauku ya kwanza niliyokutafuta, niliyekutafuta, niliyekutafuta, nikaombewa na watumishi wako, ukashuka kunijaza na Roho Mtakatifu. Mwambie arudi. Endelea tu, usiogope mtumishi wa Mungu. Endelea tu, usiogope mtumishi wa Mungu. Anenaye na lugha hasemi na watu, bali roho yake nasema na Mungu. Mambo ambayo usingeweza kuvuka unavushwa. Mambo usingeweza kuvuka unavushwa. Ni Roho Mtakatifu unavushwa. Saidia huyo. Saidia huyo. Saidia na huyo nyuma. Yes. Mambo ambayo huwezi kuvuka unavushwa. Unajua ameshuka Mungu. Saidia huyo. Ndara mashaka. Yale ambayo usingeweza kuvushwa unavuka. Saidia huyu mbele madhabahu. Yes. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani atakayeweza kuzuia? Ndaribo na raba saka. Ndarita rama saya. Ni saa ya Mungu na watumishi wake. Ndipo utajua thamani yako. Ndipo utaelewa Mungu ni amina na kweli. Ndaria maro masaya. Ndaria marobo saya. Msaidie na huyo nyuma. Msaidie na huyo nyuma. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea uwezo mpya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila aliye na kiu, kila aliye na kiu na aje kwangu. Mito ya maji ya uzima tatoka ndani yake. Pokea Jesus. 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 Ninaona macho ya rohoni yanarudishwa. Watu macho ya rohoni yanarudishwa. Ninaona vipawa vinarudishwa. Ninaona nguvu ya unabii ya neno la Mungu inarudishwa ndani yako. Yes. Ni ajabu na kweli. Ni ajabu na kweli. Ni ajabu na kweli. Mungu ana wivu na kazi yake. Mungu anawapenda upeo watumishi wake. Jesus. Jesus. Wewe nena kwa lugha tu, mtumishi wa Mungu. Mwambie ile shauku niliyokuwa nayo mwanzo, rudisha hiyo shauku. Shona rama saya. Yona rama saya. Yona rama saya. Yona rama robosa. Yona rama. Ulipita kwenye ukame wa maisha muda mrefu. Umepita kwenye ukame wa mapito muda mrefu. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika kwako. Kuna njia naona zinatengenezwa kwako kwenye ulimwengu wako. Wewe uliopita kwenye ukame muda mrefu, wewe uliopita kwenye ukame wa mapito ya uzao, ya uzao, ya uzao, ya uzao, ya uzao wako, ya uzao wako. Yes. Jesus. Mimi nitatenda kazi, Mungu anasema, naye ni nani atakayezuia? Mimi Mungu nitatenda kazi. Sawa sawa na Isaya 43 mstari wa 13. Sema naam, tangu siku ya leo. Tangu siku ya leo. Muinue Mungu tu. Wewe muinue Mungu tu. Huo na mateso ya magonjwa yameondoka. Huo na mateso mbalimbali naona yanaondoka. Na ukifanikiwa kushika tu kifua chako, we shika tu kifua chako.
Maana mateso yanaondoka. Roho Mtakatifu anashuka. Naona vitu vinasogezwa. Yeye anapata nafasi. Yeye anapata nafasi. Giza la mateso yanaondoka. Giza la matatizo mbalimbali uliyokuwa nayo yanaondoka. Ninaona uzima unaingia ndani yako. Ninaona ulinzi unaachiliwa ndani yako na juu yako. Ninaona kibali kikubwa kimeachiliwa ndani yako na juu yako. Ninaona jina lako lililokuwa limefutwa limewekwa kwenye giza. Naona giza lile linaondoka, majina ya watumishi wa Mungu yanaanza kuonekana, maana yalifungwa na maajenti yakawekwa kwenye giza. Yes, ninaona ile giza linaondoka. Mungu anapigana vita, yanaondoka hilo giza. Alafu naona majina mengi ya watumishi wa Mungu yanatokea. Ni kibali kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia kibali, watumishi wako wakajulikane, wakaheshimike. Asante Bwana. Na kila teso ambalo lilinenwa kwako la mauti, la mateso, linaondoka. Mungu anachukua nafasi kwa nguvu ya jina la Yesu. Asante Bwana kwa kufungua. Asante kwa kurudisha heshima yako kwa watumishi wako na nafasi zao na kazi yako pamoja na wao. Baba, nakushukuru sana. Maagizo ulionipa Mungu nilikubali kutii, na watu wako wamekusikia. Nakushukuru sana. Kayafanya yote ambayo Mungu umeahidi, ambayo umejifunua hata sasa. Thibitika Mungu. Ukitembea na mwanadamu, ndipo mwanadamu anapobadilika sawa sawa na mapenzi yako. Nakushukuru Bwana. Tulia tu. Wewe tulia tu, mtumishi wa Mungu. Kuna mambo mengine watumishi Mungu anazungumza na wao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yao. Karibu Bwana, sema na watu wako kwa namna ulivyopanga na unavyotaka. Kwa kuwa Roho wako amerudi ndani ya watu wako. Sema nao, waelekeze, wakumbushe. Naona huduma nyingi ambazo zilikuwa zimeuawa na zingine zilifunikwa. Naona nuru kuu zikimulika. Naona manabii waliozuiliwa viwango muda mrefu, naona wanafunguliwa, milango yao inafunguka. Naona mitume waliotumika kwa shida muda mrefu, naona njia zao zimefunguka. Mitume. Watu wengi walifunikwa na roho ya dharau kwenye huduma zao. Hilo pazia limeondolewa la giza. Kila mahali ulipoenda ulisemwa vibaya, lakini sasa utaona mshangao mkubwa. Na watu ambao walitoa viapo wasema atatumika lakini atakuwa maskini. Kuanzia sasa pazia hilo limeondoka, uchumi wako na kwenda kurejea. Na utashangaa Mungu anafanyaje katika uchumi wako. Isaya 43:13, tangu siku ya leo mimi ndiye, hapana mwingine. Nitatenda kazi naye nani atakayeweza kunizuia? Mungu amekuridhia. Mungu hakumbuki tena makosa yako ya nyuma kwa sababu umetubia. Na atakapokutumia umeshajua kanuni zake. Asante Bwana.
Huduma yako haitakuwa jangwa tena, haitakuwa jangwa tena, itakuwa ina matunda, maana hautajisahau. Huo ugonjwa sio wa mauti, huo ugonjwa sio wa mauti, huo sio wa mauti. Japo kusudi la adui ilikuwa mauti, lakini Mungu amekansel, alisema sio mauti. Sasa wataona, takuwa salama, na wengi wamekujua, takuwa ushuhuda wa watu kujua, kuja kumtafuta Mungu wako ni namna gani amefanya. Na watapokuja watakaa na kumtumikia Mungu. Mungu amekufanya tu kama ishara ililo jambo sasa naenda kuondoka, ili huduma yako isafishike, wamwamini Mungu aliye hai. Kazi yako itakuwa ina matunda. Kazi yako itakuwa na matunda. Kuna mtu anajiuliza, utafanya nini Bwana? Nimekaa katika nyumba yako ya kupangisha muda mrefu. Naona malaika anashuka, atakuongoza mwenye jina la Mungu, na atafanya njia kukupeleka mahali Mungu anataka aliweke jina lake. Kituo hicho cha kupangisha, Mungu alikuwa anakupima aone, je, utakuwa mwaminifu hata katika dhiki ulizopita za kupangisha? Mungu anaongea juu ya kazi yake. Haongelei juu ya jengo la wewe unaishi, anaongelea juu ya nyumba ya Mungu. Anakwenda kukuongoza na atainua watu ambao atasema nao. Utapata kiwanja mahali ambapo ataliweka jina lake. Na kutoka hapo utaona pesa atazileta kupitia watu ambao atasema nao. Na utamjengea Mungu hekalu, utamjengea Mungu kanisa. Na kutoka hapo kimani yako itapanda sana. Na Mungu ananiambia, nitakutumia mwanangu, nitakutumia, nitakutumia. Asema Bwana wa majeshi, nitakutumia, mimi ni Mungu. Umejidharau muda mrefu, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na hakuna Mungu mwingine. Mungu, mimi ndiye Bwana. Wakati mwingi umeogopa maadui, sasa hutaogopa. Nitawapiga mbele ya macho yako, nitakutetea, nitasimama pamoja nao. Hata uzao wako uliukosa muda mrefu, kwa sababu maadui walikuwa na halali juu yako, nitawaondoa mbele yako, nao utapata uzao, asema Bwana. Haleluya. Ninaomba nisome neno hili alafu tukusanye zile karatasi, tufanye ile zoezi la mwisho ambalo tunakwenda kulihitimisha. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 na ule mstari wa 19 mpaka wa 20, inaelezea jinsi ambavyo watumishi wa Mungu walipokuwa wanakutana na vitu vigumu, na Mungu aliwaongoza kufanya nini kama sehemu ya kuhitimisha ama kutengwa na vile vitu vigumu katika maisha yao, huduma zao. Mstari wa 19, sura ya 19 ya Matendo ya Mitume inasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto. Wakafanyaje? Wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Mstari wa 20, hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kushinda kwa nguvu. Ndivyo neno la Bwana linavyoshinda kwa nguvu. Vitu hivi ambavyo Mungu anatuongoza, tabia na vitu vingine, nikakwambia itakuwa kama ishara ili ujue Mungu alikutoa lini. Na ndivyo ambavyo uhalali ule unaondolewa, unakwenda kushinda kwa nguvu. Amina. Na watu wengi kwa sababu ya uhalali wa vitu vidogo vidogo vingine vilivyokuwa vina uhalali, vimezuilia mambo yao, familia zao, uchumi wao, maisha yao, ndugu zao. Lakini napohitimisha jambo hili, nilikwambia andika tabia ile ambayo unajua inakusumbua ama jambo ambalo unajua limekuwa mwiba kwako. Na kwa kufanya hivyo, tutakapo tunachoma pale, Kama ambavyo kwenye Biblia watumishi wa Mungu waliongozwa hapa, walivichoma moto mbele ya watu wote. Ndio maana nasema tutachoma moto hapo wakati tunaona. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu, na kushinda kwa nguvu. Kwa sababu hiyo ninaomba sasa ukusanye hiyo karatasi, tutafute ndio na hicho kikapu. Na tukimaliza hili zoezi lote, ndipo tutakuja kutoa sadaka za kumshukuru Mungu kwa kile unachosikia we moyoni mwako, namna unavyomshukuru Mungu na kwa kile ambacho Mungu amekujalia kuwa nacho. Amina. Naomba nenda mstari kwa mstari, watu watoe wote, tusifanye haraka. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa uongozi wako kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa sababu umekusudia mema kwa ajili ya watumishi wako, kama ambavyo uliwakusudia mema tangu watumishi wako na taifa lako la Israeli. Ndivyo ambavyo watumishi wako ulivyowakusudia mema kwa ajili ya kazi uliyowaitia. Natazama yale walioyaandika ndani, ndio yale ambayo mara nyingi yamejirudia na mara nyingi yamewarudisha nyuma na kuwasumbua. Na kutoka sasa Bwana, wewe ni Mungu moto ulao, na ishara hizi zitakapofanyika, mkono wako sasa ukahusike juu ya watu wako, na kusiwepo tena na kizuizi chochote kwenye ulimwengu wa roho wala ulimwengu wa damu na nyama, na wala kisasi kisiwepo usiku wala mchana kwao, huduma zao wala uzao wao wala huduma waliowaitia. Na asante, miaka iwe mitimilifu ya maisha yao, miaka ya amani, miaka ya utukufu wako kwenda vizazi vingine. Na ndivyo ambavyo neno lako litaenea, utawatumia na kila mwenye mwili atajua uko pamoja na wao. Utukufu na heshima vina wewe kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo. Tuseme amina. Naomba kiberiti. Tutazingira hapa, tutachoma hapa, na viongozi wengine hapa mashemasi watanisaidia kupindua mpaka ishe. Amina. Wakati unafanya hivyo, wewe utapiga mikono yako taratibu ukiwa umesimama, kama unaweza kusimama. Wakati anateketea hapa, wewe utashangilia tu taratibu, maana unatenganishwa na hicho kitu. Haleluya. Hapa. Kila kikwazo, kila mauti, kila laana, kila sababu zozote za maajenti, kila vifo vya mapema, kila kudumaa, kila namna ya vizuizi viteketee kwa jina la Yesu. Na mnapoteketea, kumbukumbu lao liondoke kabisa, lisikumbukwe tena, na watu wako wakastawi, watu wako wakafanikiwe, watu wako wakawe juu. Neema yako ikawachipushe hata wale walionenewa jangwani, sasa wakabadilishwa wakawa kama mtende jangwani, wakafanikiwa na kuinuliwa. Natamka miaka mitimilifu, natamka miaka ya kurudishiwa, sawasawa na kitabu cha Hagai 2 ule mstari wa 25, vilivyoliwa na kupotezwa na madumadu na nzige na parare. Bwana, miaka ya ajabu, miaka ya njaa, miaka ya mauti, miaka ya kuaibishwa, miaka ya kudharauliwa iondoke, isikumbukwe tena. Ije miaka ya unono, Miaka ya heshima, miaka ya kuwa juu, miaka ya uzao, miaka ya baraka, miaka ya kufanikiwa, miaka ya kuinuliwa, miaka ya kupenya katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, wewe uliye moto lao, simama juu yao, tembea pamoja nao, walio mbali na walio karibu. Bwana, mkono wako jitukuze, usizuiliwe na bahari, usizuiliwe na mito, usizuiliwe na pori, usizuiliwe na jangwa, wala na milima, wala na makorongo. Wote walioko huko watoke, wafufuliwe walioko kwenye mapango, walioko misukule watoke. Bwana, walio moto lao, na sasa wako huru, na sasa wakafanikiwe, na sasa wakainuliwe. Heshima yako ikajulikane juu yao kutoka sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu wa utukufu wa milele yote, na mseme amina. Imekuwa, imekuwa, historia imebadilika, imekuwa.